Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Ni kupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Omar Katanga. Klabu ya Yanga imezindua tawi jipya la Swahili Experience Coco Beach lililopo Masaki, Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa hamasa kuelekea mechi ya pili ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri itakayochezwa Jumamosi saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ametamba kwamba ni Yanga pekee yenye uwezo wa kuzindua tawi eneo la bahari kwa sababu mashabiki wao wana furaha kubwa kutokana na ubora wa timu yao.
Tawi haya kama timu yako ni ya mchongo, huwezi kuweka tawi hapa, kwa sababu baada ya muda mfupi serikali itaanza kupokea misiba mingi ya watu ambao wanatoka kule wamejirusha, wanarudishwa huku na maji. Kama timu yako mbovu ukiwa na tawi hapa, ushakula tano, kinachofuata ni nini? Ni kujirusha. Kwa sisi Yanga kwa ubora wa timu yetu tuna haki na tuna kila sababu ya kuwa na tawi hapa, kwa sababu sisi bahari hatuitazami kama sehemu ya kwenda kujiua. Bahari tunatazama kama sehemu ya kupata burudani, kama wanaopata burudani leo hii. Niwapongeze sana wanachama ambao mmekuja hapa leo kupata burudani. Leo ni mwendelezo wa hamasa yetu ya kuelekea siku ya Jumamosi Disemba 2 kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa michuano yetu ya kimataifa msimu huu. Kama kuna mchezo muhimu wa kuutafuta ni huu wa siku ya Jumamosi. Ni muhimu kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuzitafuta alama 9 za nyumbani. Yaani kwenye hii hatua ya makundi, kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani, hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakati huo huo, Ali Kamwe amesema kwamba mashabiki wa Yanga ndio bora zaidi barani Afrika, huku akirusha kijembe kwa watani wao wa jadi Simba waliotoa tuzo ya mashabiki bora Afrika kwenye mashindano ya African Football League.
Wallahi, kama kuna kitu mimi kiliniuma ni watu kujitangaza kwamba wao ni mashabiki bora kuliko Yanga. Ili tuuma wote, na pakatengenezwa mchongo, ikatengenezwa pia tuzo ya mchongo, wakapewa kwamba wao ni mashabiki bora kuliko sisi. Katika vitu Mwenyezi Mungu anavichukia ni uongo. Kabla watu hawajasahau, kabla watu mechi iliyofuatia wakaenda 66 uwanjani. Huo ubora uko wapi? Kwa hiyo Jumamosi na hiyo 66 waliolipa ni 30, 36 ndio wale wa kupitiana mtaani. Mwanangu una muda hapo, twende tukapoteze muda kwa Mkapa. Hawawezi kuwa mashabiki bora. Sasa sisi Yanga hatuwezi kubishana nao hawa kwa maneno, lazima twende kwenye vitendo, na vitendo ni kwenda kuijaza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ndio ujumbe tosha wa kuutuma Afrika. Mkizungumza mashabiki bora kwenye vikao vyenu popote pale, hao mashabiki ni sisi Yanga.
Nao wanachama wa Yanga waliohudhuria uzinduzi wa tawi hilo la Swahili Experience Coco Beach wametamba kuichapa Al Ahly katika mechi hiyo ya Jumamosi hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Mchezo utakuwa mzuri na mgumu, lakini sisi objective ni kupata pointi ngapi? Ni 3 point. Yaani sisi hatuangalii magoli. Kitu cha kwanza tunatamani wana Yanga na tunakitaka ni pointi 3. It doesn't matter tumeshinda goli ngapi. Pointi 3 ni muhimu kuliko chochote. Pointi 3 nini? Kwa focus ya kwanza ni 3 point. Tukishapata 3 point mengine yataendelea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunatamani kwanza nini? Unaweza ukatamani ushinde mkatoka 3-3. Na kwa itakuwa ni haina faida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunataka tufunge magoli au goli ambao itatupa pointi ngapi? Tufunge magoli atupa pointi 3 au goli itatupa pointi ngapi? Pointi 3.
Niseme tu kwamba siku zote wanasema kwamba kisichokuwa kinakomaza kiaskari, kwa ni kwamba huo mchezo tunaenda kwa kuangalia kwa jicho la tatu. Sababu tukishaangalia mechi ya kwanza ambayo tulikuwa tupo away tumeshaipoteza, na sasa hivi ni kwamba jambo linalofuata ni kwamba lazima tu make sure kwamba tarehe 2 mwezi wa 12 ni lazima tu make sure kwamba tunachukua pointi 3 muhimu, kwa sababu Tunapopata pointi tatu za muhimu ambazo tukiwa home itakuwa ni rahisi zaidi kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye kundi letu.
Wananchi na wanayanga kwa ujumla, mechi ya mwisho Yanga kufunga, tulishinda mechi ya National hapa 2014, goli akifunga Cannavaro. Na hii mechi tumempa mwanaume dume Baka anatoka Zanzibar, manake naye hii ni mechi yake ya ushindi. Sasa nataka tuambie watu wa Coco Beach na watu wa sehemu zingine, hii ni mechi yenu, njooni kufanya maamuzi katika mpira nchi.
Kuna watu ambao watakuja hapa watapewa card, N card, watapewa N card na pia watapata na tiketi. Sana sana kwa sababu tunavyoipromote Swahili Experience Fund tawi la hapa la Coco Beach, pia tuna kwamba kila mtu atatuona, kwamba pia watu ambao watapata hizo watapata N card pia itakuwa rahisi, sababu wao wataondoka na tiketi watapata percentage 50 katika tiketi zetu ya Jumamosi tarehe 2.
Ili wachezaji wapate hamasa ya uwanjani, wanahitaji mashabiki kwa kuwatia moyo, na ili Yanga ishinde inahitaji vijana, inahitaji mashabiki, wapenzi wakereketwa, kuhakikisha kwamba tunawatia hamasa na morali wachezaji wetu kwamba Jumamosi tunaenda kuwakilisha taifa.
Mwanachama mwandamizi wa Simba na mfadhili wa zamani wa klabu hiyo Azim Dewji ameupongeza uongozi wa klabu hiyo kwa kumleta kocha mpya ndani ya kikosi hicho, akiamini kwamba atafanya vizuri na Simba itaimarika.
Napongeza uongozi kuweza kumpata kocha ambaye ana hadhi ya klabu ya Simba, ambayo ameshaweza kufundisha klabu nyingi, na kwa sura nimemwona ni kocha ambaye ni mkali, na hisi ndio hiyo kinachotakiwa kwa wachezaji wa Simba. Unapokuwa uko focus na uko na determination, basi Mungu akisaidia, akijalia, tutaweza kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo nawahisi wachezaji kwamba kocha amepatikana, na mpe ushirikiano, na vile vile nataka niwaeleze na viongozi, wachezaji ambayo hawataki kutoa ushirikiano, bora tuwe na wachezaji wachache ambayo wanajituma, ambayo wana nidhamu, hata kama sio wazuri kama wale ambayo ni wazuri lakini hawataki kuwa na nidhamu. Bora tuwe na wachezaji ambayo tutapata wachezaji.
Katika hatua nyingine, Azim Dewji amewatia moyo wachezaji wa Simba kutokana na wakati mgumu wanaopitia kwa sasa, lakini anaamini kwamba wana uwezo wa kurudisha ubora wao katika michezo yao ijao, kuanzia ule wa Jumamosi watakaocheza nchini Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy wa Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ambia wachezaji kwamba yaliyopita yamepita, wasivunjike moyo. Tuende siku nyingi tu, mara nyingi tu Simba ilikuwa kwenye hali mbaya zaidi kuliko ambayo tupo sasa hivi, lakini tuliweza kurekebisha na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo bado tuna nafasi nyingi sana ya kuweza kufanya vizuri, tuwe tunajituma, lakini naomba wachezaji wasiwe wanasikia makelele za mjini, wawe wana focus na kazi yao, na nawatakia kila laheri kuweza kufanya vizuri.
Timu ya taifa ya soka ya wanawake Tanzania Twiga Stars itaikabili Togo katika mchezo wa kuwania fainali za Kombe la Mataifa Afrika wanawake WAFCON utakaochezwa kesho saa 10 jioni katika uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam. Kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime na nahodha Oprah Clement wamezungumzia maandalizi yao ya mchezo huo wa mkondo wa kwanza.
Tumejiandaa kulingana na cha kwanza umuhimu wa mchezo wenyewe, lakini cha pili pia ubora wa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunacheza na timu ambayo kwenye fainali zilizopita yenyewe ilishiriki, kwa maana ya kwamba wao wamepata kucheza mashindano haya karibuni zaidi yetu sisi. Tuna zaidi ya miaka 10 hatujashiriki ya mashindano kwa maana ya ngazi ya fainali, lakini wenzetu mwaka jana wamecheza hayo mashindano. Kwa vyovyote si timu nyepesi, ni timu ambayo tunaitabiri kuwa ni timu nzuri, lakini na sisi tumejiandaa kulingana na hayo ambayo nimezungumza, kwa maana ya ubora wao, kwa maana ya udhaifu wao, kwa vile ambavyo tumewafuatilia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote tupo vizuri na tumefanya mazoezi ya mwisho, hamna aliyeumia. Tunachoahidi wa Tanzania, kesho tutaenda kupambana kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu na sisi kama wachezaji tuna uhitaji wa kucheza AFCON. Kwa hiyo tutaenda kupambana na kusikiliza maelekezo ya mwalimu, naamini tutaingia uwanjani, tutafanyia kazi na tutashinda.
Kwa upande mwingine, afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Clifford Ndimbo ametangaza kwamba mchezo wa kesho wa Twiga Stars na Togo hautakuwa na kiingilio, hivyo amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kuishangilia timu yao.
Mchezo utachezwa saa 10 za jioni Azam Complex Chamazi na hautakuwa na kiingilio. Na nia ni kwamba tunataka uwanja ujae mashabiki. Kama ilivyo kawaida yetu Chamazi pale huwa hatuwaangushi, hatuziangushi timu zetu zinazocheza Chamazi. Naamini kwamba pia kesho uwanja utajaa, lakini wakumbushe tu kwamba tukipiga pia jezi zetu za Taifa Stars, jezi zetu za timu za taifa itakuwa inapendeza zaidi, kwa maana ya jezi ambazo tumezizindua hivi karibuni ni kwa timu zetu zote za taifa. Kwa hiyo utachagua tu unataka kuvaa uzi upi. Muhimu tukutane Azam Complex Chamazi saa 10 za jioni. Kesho tunaianza safari ya kuelekea WAFCON kwa sababu huu ni mchezo wetu wa mkondo wa kwanza. Maanake ni kwamba tukifanya vizuri mchezo wa mkondo wa kwanza tukapata matokeo mazuri ambayo yanatuweka kwenye nafasi nzuri, kwa maana magoli ya kutosha, maanake ni kwamba kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao tunaenda Togo, tunakwenda kumalizia safari kuikata tiketi ya kwenda WAFCON.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga. Draw ya kupanga ratiba ya raundi ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports imefanyika leo na kushuhudia mabingwa watetezi Yanga wakipangwa kucheza dhidi ya Howling FC ya Njombe, huku watani wao wa jadi Simba wakipangwa kukabiliana na Tembo FC kutoka Tabora. Wanafainali ya michuano hiyo msimu uliopita ni Azam FC. Wao wamepangwa kuivaa Alliance kutoka Mwanza, na kwa mujibu wa kalenda ya mashindano ya TFF, michezo ya raundi ya pili itachezwa kuanzia Desemba 15 hadi 17 mwaka huu. Baada ya draw kufanyika, mratibu wa Yanga Hafidh Swale amesema wao kama mabingwa watetezi lengo lao ni kufanya vizuri na kulitetea kombe lao.
Sisi kama Young Africans tumejiandaa vya kutosha kwa sababu sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo lengo letu ni sisi ni kutetea. Kwa hiyo hakuna jingine lolote, ni kutetea ubingwa. Timu ambayo tunacheza nayo hatuijui, lakini kwa sababu wewe unajua tulivyo sasa hivi, tuko vizuri kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo yeyote atakayekuja mbele yetu tutakabiliana naye.
Naye mwakilishi wa Simba Hamisi Kisiwa amesisitiza kwamba timu yao inautaka ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu huu, huku akisifia namna draw hiyo ilivyochezeshwa kwa uwazi.
Simba inathibitisha kwamba itacheza mchezo unaotakiwa. Mashindano ya mwaka jana ni mengine na mwaka huu mwingine. Ibwe usije na mashindano ya mwaka jana, yale yameshapita, haya ni mengine. Kwa hiyo tutatengeneza timu ya kushindana na malengo yetu ni kuchukua kikombe na kuwa mabingwa. Hayo ndio malengo yetu. Yatakayojitokeza yawe tofauti kabisa, lakini malengo ndio hayo. Nirudie tena, tunafurahia sana jinsi draw inavyokwenda. It has been very very fair, ni nzuri nzuri nzuri.
Naye afisa habari wa Azam FC Machachari Hashimu Ibwe amesema vipigo wanavyovitoa katika ligi kuu ya NBC kwa sasa watavielekeza kunako kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwetu sisi Azam Football Club tunaamini kwamba hili kwanza ni kombe miongoni mwa makombe ambayo tumekuwa na wakati mzuri sana, na mpinzani ambaye tumekutana naye, tunakwenda kukutana naye ni timu ambayo imewahi kucheza ligi kuu, na tunajua kwamba wana timu nzuri kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wao ni wachezaji ambao wamekuwa groomed kutoka kwenye academy. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini zikikutana timu mbili ambazo msingi wake bora ni academy, hiyo mechi haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Lakini kwa mashabiki wetu tutakuwa na mchezo mzuri inshallah. Tunaomba Mungu hivyo. Vipigo vinavyotoka huku kwenye ligi kuu mfululizo kama hivi zimefungwa goli 11 kwenye mechi tatu zilizopita. Tukiruhusu goli moja tu kwenye wavu, kipigo hichi kinakwenda pia kuhamia kwenye ESFC. Hatuna upendeleo, dozi itakayogawiwa ni ile ile. Sindano iliyoshona koti ndio itashona ngozi.
Haujatoka Kipre Junior huyo anaondoka nayo Kipre. Kipre na mali na watu watatu peke yake, Kipre anapita. Kipre Junior anaondoka tena, weka mpira moja nane ukura kwa
Goli pekee la kiungo wa Tanzania Prisons Jumanne Elfadhili limetosha kuipa ushindi timu hiyo dhidi ya Walima Zabibu Dodoma Jiji FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Ushindi wa leo umeisogeza juu Tanzania Prisons kwa nafasi mbili, ikifikisha alama 10 katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kakuru Msimu mara tu baada ya mchezo huo kumalizika ameandaa taarifa ifuatayo.
Licha ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Ugosi wa Kaya Coastal Union, hatimaye leo hii wajerajela hawa Tanzania Prisons wamebakiza alama tatu katika dimba hili ya kumbukumbu ya Sokoine baada ya kuwafunga wakulima wa zabibu Dodoma Jiji goli 1-0.
Napongeze vijana kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, jinsi kuweza kunisikiliza kama mwalimu, jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kucheza na timu ambayo ipo kwenye momentum nzuri ya matokeo, ipo kwenye good decision, kwenye position nzuri. Wameweza kunielewa kwa kile ambacho nimeweza kuwapa kwa zile siku tatu ambazo nimeingia kwenye timu. That's why nawapongeza sana, nawapongeza sana, na kama tutakwenda kwa mwenendo huo naamini tunaweza kuja kufanya vizuri zaidi.
Mechi ilikuwa na ushindani. Wenzetu Tanzania Prison ni wazuri sana kwenye mipira mirefu. Tulifanikiwa toka kipindi cha kwanza kuweza kuwawini, lakini pia kuzuia njia zao za pembeni. Kwa hiyo wakati tunatengeneza mashambulizi, kila ambacho tumejaribu kufanya kawa hakijafanya kazi, kwa sababu kilichotokea hatukitarajia kutokea.
Nafurahi kupokea mshindi huu kwa alama tatu muhimu. Nafurahi sana sana kwa sababu matokeo yote yalikuwa hayakuwa rafiki huko tulikotoka huko nyuma.
Nina furaha kabisa. Yaani timu yangu ilikuwa inanisononesha lakini leo imefanya kweli.
Kutoka viwanja vya Highland Estates wilaya Mbarali hapa mkoani Mbeya, Kakuru Msimu, Azam Sports.
Ligi kuu ya NBC itaendelea tena kesho kwa mchezo mmoja tu ambapo wagosi wa Kaya Coastal Union wataikabili Geita Gold FC kuanzia majira saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga. Makocha wa timu zote mbili wameeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tunajua itakuwa mechi rahisi because Geita pia wamejipanga, lakini kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu nataka kuona atmosphere ya stadium yetu kesho iweze kutupea opportunity tuweze kuwa na good challenge katika mechi ya kesho.
Tunakaribisha kwanza wapinzani wetu Geita Gold, waambie hapa kama ndo Tanga, wamefika Tanga. Kwa hiyo wao pia wajiandae vizuri kwa sababu sisi kama wachezaji kiukweli hapa Tanga hatuwezi kuachia vivyo ondoke.
Kiukweli maandalizi tumejiandaa kwa kuja kucheza na ndugu zetu Coast ili kupata matokeo, kwa sababu bado namba yetu ambao tupo kwenye msimamo ni namba ambayo bado hairidhishi.
Kupitia michezo yetu miwili ile iliyokwisha kupita, tumebeba ile spirit yetu ambayo tulikuwa nayo kuhakikisha tunakuja kupambana katika uwanja wa Mkwakwani na Coastal Union kesho ili tuweze kupata matokeo na uwe mwendelezo katika ligi yetu.
Mpaka hapa tumefikia mwisho kabisa makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya crew nzima, mimi ni Omar Katanga na uwe na usiku mwema.